Muendelee kuongeza vitalu katika maeneo mbalimbali ili wananchi na wadau wasilazimike kufuata miche ya miti mbali na maeneo yao, na muhakikishe miche inaendana na mazingira ya mikoa yetu. Saa nyingine huwa nasema nadhani tulilishwa matango pori tukayakubali. Sasa tunakula matango pori, kwa mfano sema Dodoma ni mkoa wa kulima mtama, wa kufuga vile ving'ombe vile vidogo vidogo vile na mbuzi sana sana na zabibu. Lakini hii si kweli kwa mtu anayeifahamu Dodoma. Kuna vitu vingi, na nimefurahi hapa mmesema kwamba nitaona leo miche mbalimbali, lakini sijui kwa nini huwa hatuoni. Ukienda Ikulu pale kuna mitende mle ndani na inazaa. Sasa ukiacha Mvumi, mbona sioni mashamba ya mitende humu ndani? Lakini sehemu mbalimbali unakuta pia kuna mti mmoja mmoja wa komamanga. Kwa nini sioni mashamba ya komamanga Dodoma? Hii yote ni miti ambayo ingetupatia matunda mazuri. Lakini ndugu zangu wa Dodoma, mi ni mtundu kidogo, kwa sana napenda kulima miti ya matunda. Mi nimelima parachichi na nimeanza kula Dodoma hapa, lakini pia karangamiti nilishawishiwa na mheshimiwa mmoja, nadhani alikuwa Mheshimiwa Lukuvi, amepanda veyula na mimi nimepanda, imekubali. Sasa ndugu zangu wa Dodoma, fursa ziko nyingi, na ndiyo maana nimekuwa nalia sana na watu wa TARI, nimekuwa nalia watu wa TFS. Hebu mtuondoshe hii elimu ya matango pori itoke kichwani kwa wananchi wa Dodoma na ukanda wote wa kati. Kwa hiyo ndugu zangu wa TFS, nawaomba tena miche iwe ya kutosha na iwe iliyopevuka kwa kupandwa, na hasa wakati huu wa msimu wa mvua. Toeni elimu na mwongozo ambao utasaidia wananchi wa kawaida kuelewa aina ya miti inayofaa kupandwa na inafaa kupandwa maeneo gani, namna ya upandaji na mpaka utunzaji wa miti. Muhimu sana. Mara ya mwisho tulipokuwa shule ya msingi kwenye zoezi la upandaji miti, Mheshimiwa Pinda pale, waziri mkuu mstaafu, alionyesha mpaka ukubwa wa shimo ambalo linatakiwa kupandwa, namna ya kupanda mtu, sio unafukia tu. Kwa bado tunahitaji hata elimu ya namna ya kupanda ile miti. Kwa TFS mtusaidie. Nakumbuka mlisema upo mwongozo, na waomba muhakikishe huo mwongozo unasambazwa katika mikoa yote. Lakini muendelee kushirikiana na wizara mama na halmashauri zote. Jamani, acheni, mkomeshe kabisa uvamizi na uharibifu wa mapori tengefu katika nchi yetu. Haiwezi kuwa tunalia hapa na vita hii, lakini uvamizi bado unaendelea. Serikali ilifanya uamuzi wa makusudi kutengeneza jeshi usu. Nilishasema kwingine, kama nguvu ndogo tuambieni, tuwaongezee msaada kutoka kwenye vyombo vingine. Jambo la pili ni kwa halmashauri zote. Halmashauri zote zinaelekezwa zisimamie kwa karibu na kuhakikisha kwamba mazingira ya maeneo yao yanakuwa ya kijani, yanavutia na yanakuwa safi. Na zoezi hili liwe endelevu. Ninawakumbusha tena, hata kwenye barabara zetu kuu tumeshachafua. Halmashauri zifanye kazi ya kufanya usafi kwenye barabara, lakini na kusimamia na kuweka hatua kali za kuhakikisha kwamba hatuendelei kuchafua. Magari yote ya abiria yawe na vyombo vya kuhifadhia taka kwa abiria wanaposafiri, sio tunachafua kila mahali katika nchi yetu. Lakini pia nazitaka halmashauri zifanye tathmini na kutoa mrejesho kila mwaka ili kujua ni kwa kiasi gani tumefikia malengo ambayo tumejiwekea. Sasa Mheshimiwa Jafo na jirani yako hapa, Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, huu ubunifu wa NMB, na najua huko nyuma Mheshimiwa Jafo tulikubaliana mtekeleze ile azma ya kuzishindanisha halmashauri zote katika utunzaji wa mazingira. Nataka nijue halmashauri zipi zinafanya vizuri na zipi hazifanyi vizuri. Kwa hiyo kama ambavyo NMB wanafanya kwa shule, tufanye kwa halmashauri zote nchini. Lakini kwa wakurugenzi wa halmashauri, na kupitia kwako Mheshimiwa Waziri wa Nchi TAMISEMI, basi wakatoe maelekezo kwa shule na taasisi mbalimbali na kwa wananchi katika halmashauri ili washiriki kikamilifu katika uhifadhi na usafi wa mazingira. Na kwa kushirikiana na TFS, pandeni aina ya miti ambayo inaendana na mazingira katika maeneo yenu. Lakini pia tuna ufugaji na kilimo holela, uvuvi haramu na kadhalika na kadhalika. Sasa tabia hizi zinaleta madhara makubwa katika taifa letu. Na kwa hiyo tusipochukua hatua za makusudi kuzuia uharibifu huu, hakika tutakuja kujuta baadaye. Na tumeanza kujuta. Ndiyo maana mvua haitabiriki, joto la ajabu, mafuriko kila mahali,